Hey guys, thank you so much for love and your support. I really appreciate here for the returning subscriber. Thank you so much for your constant love. I really appreciate. And for the new subscriber, thank you so much for joining into this family and welcome to the family. Thank you so much. I appreciate all of you. So guys, I hope you guys have seen the viral video of this lady crying Obinna to delete the videos they did the other day, the interview the other day, I think they did the other day. Yeah. So she was crying out Obinna I delete the video from YouTube. So I don't know what is the point of them going there tena arudi alie wa delete, but I get the point. I've gone through their Instagram pages and I've seen wako down sana, wako down ki followers, okay, wako na followers wengi, wako juu, jamaa ako na 160 k 2K followers, alafu udem ako na udem ni sawa. But you guys know, but when you have followers, when you post something, lazima wakujenge wa comment hapo hivyo wakuandikie, yaani lazima wa like kwa wingi na wakuandikie pia kwa wingi, ndio. So huyu nimepita kwa pages zao na nika realize they are just clout chasing. Hiyo ndio kitu nimerealize. I told you guys, people can do anything to go viral. People can do anything. Do anything. Si niliwaambia hawa celebrities wanafanyanga anything ndio wakuwe tu top. It's not easy to be top. You must come up with something yenye itafanya kila mtu akufuate. Kila mtu aende akuangalie. Yaani lazima ufanye kitu yenye iko reasonable. Kitu yenye hata mtu akiangalia hivi lazima akuje kwa page yako akuangalie vizuri. Unaona mimi sikuwa nawajua. Mimi sikuwa najua watu kama hawa, na nimeenda paka kwa page yao nimewaangalia, nimeenda nimewaangalia Instagram zao, nimeenda nimeangalia TikTok zao, nimeenda nimeangalia pages zao zote. Yo, nimepata hata video zao hazikomentiwi sana. Unapata mtu unapata akona like two, akona like 100 likes. Alafu unapata akona like 2 comments peke yake. Mwenye amecomment kwa nini zao, video zao za Instagram ama post zao za Instagram ni two comments, kama tu, yani kama tu venye mimi na commentiwanga two nini, unapata niko na like 50 ama niko na like 20 na 2 comments. So ni same same na wao. So them doing this ilikuwa video tu, hakuna kitu kingine hapo ya maana. Mtasema tu walikuwa wanataka hata wataki Obinna delete video. Hiyo ni kitu wame come up nayo, ni idea wame come up nayo kwa set. Unaona, kwani unataka kuniambia utalia kama kamera imesetiwa hapo? Analia hivyo kama kamera imesetiwa hapo, kamera imekelewa hapo. Unaona? Kila kitu yenye wanafanya ni kitu yenye wanajua, kitu yenye iko recorded. Alafu wakapost. They know what they are doing. Alafu nini ikapostiwa mpaka Nairobi Gossip. I told you guys, people can do anything, anything in this world. Ndio wajulikane. Sasa unaona hawa ni content creators na walikuwa wajulikane na anyone. Mimi sikuwa nawajua. Nairobi Gossip haikuwa inawajua. Ama walikuwa nawajua sijui, but mimi nimeona leo mara ya kwanza, na watu wengi pia ndio wameona leo mara ya kwanza. Wenye wameenda kwa Obinna ndio wakajulikana, wakaenda sasa viral, wakaona video yao ya kulia. So nimewaambia most celebrities wanapenda ku clout chase. Hata I think nishaiwaambianga most celebrities wanapenda ku clout chase so that wabaki hapo juu. Juu usipo clout chase, watu wakujuangi. Tena kitu kingine ya pili, kama ulikuwanga juu alafu unanyamaza, unapoteanga. Yaani unapoteanga kabisa, unapotea yani kabisa. Kama saizi for example, unaona saizi sijui kama unajuanga Vincent Mboya. Vincent Mboya mnamuonanga, mmuonangi. Unaona KRG mmuonangi. Kwa nini Vincent Mboya but aliendanga US? Yeah, aliendanga US, yeah, but KRG alikuwa mtu wa clout chase sana. Sasa wenye alinyamazanga akaacha clout chase hizo mara sijui ananunua mara range, sijui mara anafanya fanya nini. Saizi muonangi KRG kwa hii nini, kwa hii street. Hayuko kabisa, hata ufanye nini huwezi mpata sky. Ni ngumu sana. Juzi aliulizwa akasema anashughulika na maisha yake, which is not bad, it's okay. But usanii lazima ukue juu kila siku. Ukitaka uongelewe, ukitaka video zako watu washinde wakizifuatafuata, lazima ukuwe na clout chase. Una clout chase kila saa. Sasa hawa wamekuja na hii design. Nataka nisome tu comments hapa kwa watu.
Muone venye watu wamereact kwa hii video. We, hey. Mimi nakwambia watu, mimi nakwambia usanii ni kazi. Usanii ni kibarua sana, but at least wamejulikana. Nini yao yenye walikuwa kitaka at least wamepata. Hiyo attention walikuwa kitaka at least wamepata. And tunashukuru pia tumewajulia hapo. Mimi mtu kama mimi nimewajua. Yeah. Wacha nisome comments. Guys, comment ya kwanza inasema wacha tu nicheke, lakini analia nini huyu? I'm sure it ain't Obinna recording this. This how did the video get to him? I am tired with the content. Huyu apelekwe rehab. Hope it is content. Inaitwa ufala. Dem kaa huyu z. So you and your man calling another man to be your pillar of strength. Surely how can you ask if unapenda kulia? And that's why I was downloading. Kuteseka kwa hii maisha ni husaidia saa zingine. Huwezi pata wakati wa kufanya vitu zingine kaa hizi. Hai, unapenda kulia? Hapana. As sooner you leave that relationship the better. Obinna niue. Huyu azeeke tu sasa juu amekataa kugrow. Hii ni relationship ama daycare? Surely people, daycare again na ni relationship, like why is she crying? Kulia akiulizwa anasemaje? Ah, hata atana haliangi kaa huyu mama mzee. Obinna script right abadilishwe sasa juu hii script iko na accent mingi za kulia. We, sijai ona hivi. By the way, hii ni content, hakuna kitu kingine hapo ya maana ati mnachukulia serious guys. Sitaki kucheka mtoto wa mtu. Aki mtuambie hii series inaitwaje? Wewe unapenda kulia? Hapana, saa hii unacheka ni sini vile nimekasirika. We, hii ndo hukua baby girl. Yeah. Hizo ni comment za watu, ni reaction za watu kwa hii video. Hao ndio wameenda wakaanza kuongea huku. Uwi. Obinna anapenda kulia. Miss Ell, mi sipendi kulia. I can't be this patient, I swear. Wacha alie mtoke huu. Wa hadi mtoto wetu aliangi hivi. This is so That's why I love my country. I get free therapy every day. The sooner you leave, the better for you. What an advice. What the hell is going on here? Huyu anahitaji kiboko. What is she crying? Alafu Oga amepost tena. We. So guys, those are the reaction za people kwa hii video ya msichana akilia. Guys, I told you guys, people can do anything to go viral. So I think wamejaribu kujitafuta, wakaona hiyo kulia ndio itawasaidia waende viral, and they did it. Wameenda viral. Sasa kila mtu anaongelea, au ndio story, au ndio story. So hata pia ukitaka kugo viral, kuja na kitu, tafuta ule mtu mwenye anakuanga ako juu, anajulikana, alafu uende ukolabo na yeye, alafu ufanye kitu, alafu yeye apost, alafu kuisha, utakuwa umeenda viral. So unaona kama huyu Miss Ellie na huyo Prince Charles wameenda viral haraka tu, haraka tu. Sasa wamegain followers, wamegain ni mpya mpya, likes mpya mpya na nini mpya mpya. Yeah, that's the way to go. Kwa hii nini hufai kukaa hivyo. So thank you so much for your love and your support. Thank you for watching. Thank you for like. Thank you for view. Thank you for comment. Blessings to you all. If you haven't subscribed, kindly do. Thank you.